Mambo vipi popote pale ambapo unaifuatilia SNS, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker na kwenda kuzungumza na moja kati ya wachanaji noma kabisa kwa kutokea hapa nchini Tanzania. Alikuwa kimya kwa muda, lakini sasa hivi anasema yeye mwenyewe kwa maneno yake anasema the kid is back.
Yeah.
Anaposema the kid is back haimaanishi kwamba ni mtoto, ni noma sana, kwa hiyo usimchukulie poa. Suma Mnazaleti. Bana, inakuwaje mzee?
Da fresh bro.
Umepotea sana,
Yeah, kweli. Ni muda mrefu.
ni muda mrefu, miaka mingi.
Yeah.
Nilikuwa na peruse kidogo kuona ulipoishia. Mara ya mwisho naona interview uliyofanya ilikuwa ni 2019.
Ah, okay. Yeah.
Na yenyewe umeniambia kwamba ilikuwa unaondesha tu, kumbe ulikuwa sio comeback kama hiyo unaosema ya sasa hivi.
Yeah, ile ilibidi kwa sababu nilishakaa miaka miwili. Kwa hiyo baada ya kuwa nimekaa miaka miwili alafu nilikuwa sipo. Nilikuwa niko South Africa. Kwa hiyo nilivyorudi, unajua ukiwa unafanya kitu alafu umeacha kufanya, kwa hiyo kila unapokaa ikawa lawama. Ukikaa maskani, bwana vipi? Ukikaa na marafiki, bwana vipi? Ukitokea sehemu, bwana vipi? Kwa hiyo ikawa maswali ni mengi. Kiujumla nikaona sasa hapa hakuna jinsi. Mimi nataka nikimbie tena hapa kwa sababu bado sielewi. Nilitaka nipumzishe akili, nikajua iko tayari kwa ajili ya kufanya, lakini nimerudi akili bado naiona haiko sawa tena. Nikaona hapa nataka kuondoka, lakini huku kuna maswali, nifanyaje? So nikajaribu kufanya project, nikaachia, alafu nikapita kushoto kidogo.
Okay. Okay, sawa.
Yeah.
Tutafika huko na kwa nini ulikuwa mkimya. Kwa sasa ni kwa yule ambaye amesahau kidogo, nimkumbushe kwamba Suma Mnazaleti anakumbukwa vizuri sana kwa hits zake, ambayo of course number one hit ambayo hauwezi ukaisahau ni Chukua Time ambayo alimshirikisha Ommy Dimpoz.
Yeah.
Lakini pia kuna ngoma kama Nyota wa Mchezo, moja kati ya ngoma ina mashairi hatari sana. Inabidi turudi kidogo ku peruse na kukumbushia baadhi ya punchlines ambazo ulizipiga hapo ambazo kikweli zilikuwa zinaumiza, zina hit na zinaumiza.
Yeah.
Lakini pia Hisia za Mtaa, moja kati ya ngoma ambayo ina chorus kali sana kutoka kwa Steve R&B, na ni moja kati ya sifa ambayo nimeiona pia wewe ni uwezo wako wa kutafuta collaborators, watu ambao wanashika kwenye chorus alafu wanaumiza vibaya sana, au sio?
Steve R&B. Yep.
Hicho ni kitu ambacho ningependa nikusifie kwa hilo. Sawa sawa.
Asante bro.
Sasa turudi nyuma kabisa kwa sababu kipindi Chukua Time ilitoka mwaka gani kama unakumbuka?
Chukua Time ilikuwa 2012.
2012. So, okay, so nimekuuliza hiyo kwa sababu nataka nijue mimi nilikuwa wapi wakati napotoka. Sasa 2012 ndio nimehamia Dar.
Yeah.
Ehe, nimetoka zangu Mwanza, nimeacha kazi ya RFA, nimekuja mjini kutafuta maisha.
Yeah, mimi nakumbuka ulikuwa RFI Sahara Media.
Yeah, kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo 2012 ni mwaka fulani wenye historia kubwa kwangu, mgeni na unabadilisha maisha, hujui kama ndio hivyo umekosea ama kweli umeenda njia sahihi.
Umepatia.
Unaona? Kwa hiyo ilikuwa inalia sana Chukua Time enzi hizo, ndo nimefika hapa na Ommy Dimpoz.
Yeah.
Hii ngoma ilikuletea mavumba sana ndugu yangu Suma, au?
Yeah, unajua ilikuwa ni smash hit kwa sababu nakumbuka nilikuwa nimetoka kurelease Januari Agano Jipya na Stamina. Tulikuwa tumetoka kuachia Agano Jipya na Stamina, alafu ilikuwa kama inafanya vizuri kinoma. Watu wakawa wanatarajia video. Unajua wakati ule ilikuwa kutoa ngoma hakuna haraka ya video sana.
Kweli sio kama sasa hivi.
Kwa hiyo audio yenyewe ilikuwa inaweza ikahit bila hata video, ngoma ikawa mtaani na watu wakawa na bang. Kwa hiyo tulikuwa tumekaa na Mesen, nakumbuka tukabadilisha muziki, kama tunabadilisha sound. Akaniuliza kwa nini, nikamwambia wasanii wa Bongo Flava wanatuzidi sisi wa hip hop. Tunafanya vitu vikubwa, tunatumia upeo mkubwa kuandika mashairi, lakini mwisho wa siku mbona tunaonekana kama hawa jamaa ndo wana bang sana kwenye mitaa na vitu vingine, kwani hatuwezi kuwafuata kwenye sound? Kwa hiyo tulivyowafuata kwenye sound, ile ngoma ikawa kali. Sasa ngoma iko ndani, watu wanataka video ya Agano Jipya. Nikamwambia hakuna jinsi, tudondoshe mzigo ule. Tukaudondosha. Bahati nzuri kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Ustazi Juma na Musoma, alikuja Dogo Janja studio akaisikia ile nyimbo akasema mtaje bosi basi.
Naona umemtaja mwanzoni kabisa pale.
Nyimbo ilikuwa ishaisha, nyimbo ilikuwa tu imekaa studio.
Ah, okay.
Sababu nakumbuka kwa kuna ile kulikuwa kuna Chukua Time, kulikuwa kuna ngoma nyingine kutokaga nimefanya na Jux na Mavoko.
Kabidi uongeze.
Mavoko alikuwa amepiga chorus, Jux kapiga bridge iko kwa mese ndani, alikuwa kutokaga hiyo, yani ilikuwa tu ndani.
Ah.
Kwa hiyo zilikuwepo hizo mbili ndani.
Hasa Dogo Janja alikuja na nadhani ndo wakati amerudishwa Tip Top, amemwacha Ustazi sijui akamleta mjini.
Ndio ile ametoka Arusha bado kachalika na nakumbuka hiyo.
Amemleta. Kwa hiyo anatafuta mtu
Ndo kipindi hicho kweli nimekuja kwa sababu wakati huo anampigia simu, ilikuwa ndo 2012 ndo nimeanza kazi iliyonileta hapa. Kwa hiyo timeline inaenda hivyo hivyo kweli.
Yeah, anatafuta mtu wa kumwandikia ili awe naye kule kwa bosi wake ambaye ndo alikuwa amemchukua. So Janja alikuwa anaamini Abduli juu ya uwezo wangu mimi, kwa akaona hapa huyu brother inabidi tumsogeze karibu ili tupate punchline hapa, kwa sababu hakuandika alikuwa hawezi. So akaniambia bwana mtaje jamaa.
Oh, okay.
Sasa unajua mimi nilikuwa nafanya muziki kweli, nilikuwa nishaenda nishasogea hatua fulani, lakini mimi na Mesen tunafanya tu kama family.
Yeah.
So nikaona basi ngoja tumtaje, tukamtaje ili aweze kuwezesha vitu fulani fulani, mambo yawe mepesi kwenye kusapoti kuisogeza kazi. Kweli bwana tumemtaja, mwisho wa siku tukatoa audio. Mwezi mzima audio haichezwi redio zote.
Ah.
Kuna media kubwa kabisa ambayo nilikuwa nafanya nao kazi kwa muda mrefu. Nilienda na ile audio wakaniambia ndio wimbo wako wa kwanza mbaya kuleta tukiwa umeanza muziki. Niko music department na watu, yani watu afu ni watu wazima watupu, nikaona mnaniambia nini? Mimi nikasusa, kiukweli nilisusa kabisa.
Ilikukata sana.
Ikanikata wakati nyimbo ambayo kila mtu akiisikia studio anasema chukua time.
Kila mmoja anaichagua hiyo.
Kila mtu anasema ndio hiyo.
Afu wewe unaniambia ndo ngoma mbaya kuliko zote.
Alafu mtu anasema ndio nyimbo mbaya yani. Ilinitoa kwa kweli. Kwa hiyo nikawa kama nimesusa. Nikaona hata umuhimu wa yule jamaa pia ambaye nilimtaja mle kuwa naye karibu hana umuhimu sasa. Kama huku nyuma nilikuwa nafanya vitu watu wanapokea direct. Napeleka mzigo niko na huyu jamaa pembeni, watu wananiambia ndo ngoma mbaya. Nikaona, nikachungulia jicho la pili nikagundua watu hawataki mimi nifanye kazi na yule.
Okay, na Ustadhi Juma.
Kwa sababu walikuwa washaona kwamba mimi ni mtu ambaye naweza kufanya kazi mwenyewe kwa sababu wametoka na mimi huko. Kwa nini nakuja kumuingiza mtu mbele wakati watu washatoa jasho lao pale kunisaidia mimi?
Yeah.
Kwa nini nakuja kumweka mtu katikati yao? Nadhani ndio ilikuwa hivyo. Nilivyojitoa bwana, nyimbo ikaamka. Imeanza kuamka Rwanda nakumbuka. Rwanda na Kenya nakumbuka ilikaa kwenye mambo mseto kwa William Tuva kwenye top 20 za Afrika Mashariki, ilikaa muda mrefu sana namba 1.
Huku bado hawajaelewa bado.
Huku ilikuwa bado.
Okay.
Ilianza kuamka kule, ikaamka Rwanda. Huku iliamka mtaani.
Ah.
Mtaani ukiingia club Bills, ukiingia Maisha Club, yes. Unasema sasa huyu jamaa ndo mwenye mji. Kwa radio zikuwa radio zingine wale walioniambia nyimbo mbaya, nakumbuka walipigiwa simu kutoka Rwanda. Wanauliza nani anaiti Rwanda, wakaambiwa Diamond, kuna msanii yuko Naomi Dimpoz anaitwa Suma huyo. Huku ana nyimbo yake inafanya vizuri, watu umuuni tulimwambia goma baya huyu.
Sasa wanarudije?
Waliingia nayo kwa speed. Nakumbuka top 10 wiki ya kwanza namba 14, wiki ya pili namba 7 kwenye top 20. Kwa hiyo ilikuwa inarushwa ili iendane na wakati, kwa sababu sasa watu washachelewa.
Oh. Yes, yes. Mhm.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo, ilileta mavumba kwa sababu ilikuwa ilishika chat Kenya, nakumbuka Uganda, Rwanda, Burundi, Malawi, Zambia, Msumbiji unaikuta na Mpula, Mocímboa pale Nshope, Pemba ukienda unakutana nayo kule Msumbiji.
Yeah.
Ilinipa mavumba kwa kweli. Hata mjini hapa nadhani show zilikuwa kwa wakati ule, unajua kuna show mimi nakumbuka nilishai kulipwa milioni 5 afu leaders tu bure 5 milioni, wallahi wa billahi.
Enzi kweli. I say.
Kawaida yani hizi milioni mbili mbili ngapi hizi?
Mm.
Zilikuwa zinaingia. Kwa hiyo ilileta mavumba yake makubwa, makubwa sana.
Yeah.
Sio waongo. Unajua hela nazo bwana, mwanadamu akipata afu akizila ili aonekane alikuwa makini, akiulizwa bwana vipi? Ile kazi ilikuwa ikulipa. Unajua kazi ile, kumbe anaficha asionekane alitumia vibaya.
Okay.
Ile ililipa.
Yeah, ililipa. Na najua pia ilikufanya uwe mmoja kati ya watu ambao wanatafutwa sana pia kwenye kufanya collab, si ndio?
Yeah, ilikuwa hivyo, lakini mimi nilikuwa sio mpenzi sana wa kushirikishwa.
Wa kushirikishwa. Oh.
Sio kwamba nilikuwa nakataa, lakini watu wengi baada ya kuswitch kwenda kunichukua time, jamii yangu hapa nyuma ilikuwa ni ya hip hop sana.
Kweli.
Ilikuwa ni jamii ya hip hop. Kwa hiyo psycho yangu nikawa nimeipoteza kwanza. Kwanza ikasusa.
Oh yeah. Mhm.
Na hata baadhi ya watu walisusa. Wakati natengeneza mashabiki wapya, kuna wa nyuma niliwapoteza.
Mm.
Watu shakuwa Blazamen. Bisho anaimba muziki gani sasa? Mambo gani mabitibiti ya kucheza? Vipi analeta muziki huu? Kwa hiyo kuna watu niliwapoteza. Kwa hata collab zikawa ngumu kwa sababu jamii yangu ni ya michano. Na mimi mwenyewe ndo maisha yangu kwenye moyo.
Mm.
Kwa hiyo unakuta unakaa na wahuni, wahuni wakienda studio, we Blazamen hebu tuache. Kwa hiyo unakuta ilikuwa hivyo. So haikuleta collab nyingi.
Oh yeah.
Yeah.
Okay. Na Naomi ilikuwa rahisi kumpata kwenye Chukua Time?
Ya Omi ilikuwa haikuwa ngumu sana kwa sababu tulikuwa tushakuwa na ukaribu kidogo hapo nyuma yake.
Mm.
Mubenga pia tulikuwa tushakuwa na ukaribu kidogo, kwa hiyo ilipofika muda wa kumuomba tufanye kitu hakuwa na pingamizi sana, aliona afanye, na ndio maana alifanya kwa moyo, kwa sababu kuna mtu alitakiwa afanye pale before na alikuwa ashanizungusha kwa muda wa mwezi mzima. So nilivyoona yule mtu imekuwa ngumu na anasema kila siku anakuja muda fulani na mdundo anao,
Hana jina huyo mtu. Nani?
Chorus ya Chukua Time kiukweli alitakiwa aimbe Diamond.
Oh, okay.
Yeah. Na ndo mtu ambaye nilimtumia beat wa kwanza. Yeah, that's what's up. Nakumbuka hivyo, na hata aina ya mdundo Messi ni wa kwanza haukuwa ule. Wa kwanza ulipigwa midundo fulani hivi, alikuwa kama anapiga tachi za maneke hivi. Zile kama mawazo nini.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilichora kwenye aina ile ya mdundo. Lakini baadaye baada ya kuona na nini nikamwambia Omi, Omi akupinga. Akafika siku hiyo tukakesha studio kwa sababu tulimaliza ile kazi saa 12 kasoro.
Alfajiri.
Yeah. Nakumbuka tulimaliza Sinza saa 12 kasoro. Kwa hiyo tulikesha yani. Tulikesha watu watatu, watu wanne. Mimi, Omari, Mesen na marehemu baba yake Mesen. Mzee alikuwepo pia amekaa mezani kwa sababu tulikuwa tunarekodia varandani.
Okay.
Tulikuwa tuna studio Mesen, ya Mesen mwenyewe alikuwa anatumia speaker Kenwood za radio.
Enzi hizo. Yeah, nilikuwa naambiwa enzi hizo kwamba jamaa studio yake iko sebuleni.
Alafu anasikia anatumia speaker za radio sio monitor, ila mixing ya kitoa afu varandani sebuleni ilikuwa ni hatari, alikuwa anasikio sana Jerry.
Yeah. Hatari.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa hivyo. Omi akaja akafanya tukaua.
Alipokataa ama huenda labda ratiba ziko ngumu au vipi, wewe huku catch feeling, huku mind, ukahisi kama amekudharau ama amekukazia?
Ratiba zake nadhani ya kwenye maisha nadhani sio mimi tu, sio mimi, mtu yoyote au kwenye sekta yoyote, sio ya mziki tu. Unapohitaji kufanya kazi na mtu ambaye unahisi ni mtu sahihi kufanya naye kazi, aidha kwa maslahi yenu wote au kwa ajili yako wewe, ukiwa unaamini mko kwenye eneo moja la kazi au industry moja, anapokupingia kutokulikamilisha lile, kama mwanadamu ambaye umeumbwa una nyongo, lazima kidogo hasira ziwepo.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo hizo zilikuwepo. Yani siwe mwongo kwa sababu siwezi kujidanganya nafsi yangu.
Zilienda kwa muda gani? Muda mrefu?
Sikumbuki ni muda gani, kwa sababu baada ya Omi kuchapa chorus nadhani ziliisha. Kwa sababu nilikuja kugundua kuna mtu alimpigia tena chorus yeye.
Oh yeah.
Muda huo huo ambao mimi niko na Omari, kuna mtu alienda kumpigia chorus, nadhani alimfanyia chorus Sheta ya Nidanganye Danganye.
Ndio kwa kipindi hicho.
Ilikuwa kipindi hicho, lakini ya kwao haikuwa kubwa kama yetu. Kwa hiyo nilihisi pia nikawa na faraja kwamba hata angepiga inawezekana ya kwangu ndio ingekuwa ya Sheta.
Kwamba everything happens for a reason.
Ingekuwa ya kawaida. Ya Mungu alipanga Omari ndo akae pale.
Kila kitu kinatokea kwa sababu.
Nadhani tukirudi hata kwenye maisha ya kawaida ndo chorus kali ya Ommy Dimpoz katika nyimbo alizoshirikishwa. Sidhani kama Omari ashawahi kupiga chorus kali kwenye mziki wake, kwenye career yote ya Ommy.
Ni kweli, ni kweli. Moja chorus kali sana.
Ukisikiliza Chukua Time unasema,
Ukizirank hivi ile iko kwenye nafasi ya juu sana.
ukisikiliza ni kweli ya.
You're right. Kwa hiyo ilikuwa lazima itokee hivi.
Ya, hongera kwake Omari.
Kwenye nyota wa mchezo hukumchana Diamond wewe kweli? Kuna mstari unasema, sijaukariri vizuri, lakini ulitaja kuhusu Rich alafu Mondi sijui nini. Unasemaje ule mstari?
Ule nilizungumzia, unajua pale nyuma yake kulikuwa kuna mchongo. Pale sikumzungumzia Nasibu. Nasibu kuna sehemu, kuna punchline ndio ilikuwa inamzungumzia yeye na Bob Junior, kwa sababu walikuwa wana habari zao za kugombania majina, Sharobaro rais wa nani.
Okay.
Ilikuwa 2010. Kwa hiyo kuna line yake mle mle sema, nadhani ulikuwa hujaishtukia iko pale. Ile ya Rich ile nilisema dili ya Rich, dili ya Rich ingekuwa yako, Mondi ungeuacha ule mshiko. Sikutaka kuiweka straight kwamba dili ya Richmond ile ya umeme wa TANESCO ambayo ilimfanya Edward Lowassa kujiuzuru kutoka kwenye wadhifa wake, ingekuwa yako wewe ndio umepata ile fursa ofisini ya connection ya michongo ya Richmond na hela kama zile, wewe ungeacha kama mwanadamu.
Yeah. Oh.
So nilikuwa namaanisha hivyo, dili ya Rich ingekuwa yako Mondi, wewe ungeuacha ule mshiko kwa kusema eti unaokoa wananchi wasiende gizani. So ingekuwa mwanadamu yote kiukweli tungeishi humo. Kwa hiyo ilikuwa ni tafsida ile niliifunga hivyo ya.
Oh yeah. Okay. Interesting. Well, sasa nini collab yako na Steve R&B ilikuwa ni baada ya muda gani kutoka kwenye Chukua Time?
Ya Steve, hisia za mtaa. Ilikuwa Ilikuwa ni baada ya miaka miwili.
Muda sana.
Miwili, kwa sababu ile nimerekodi 2009. 2019, 2019 nakumbuka nilikuwa niko Jazz Record Magomeni pale, Rebo kwa AZ. So producer alikuja pale, alikuwa ni Q the Doni. Kwa Q alinifanyia Tofauti na Jana.
Okay.
Nilifanya na Yname. Jamaa mmoja kwa anaitwa Yname alimpigaga chorus hata ya Niki Maujanja ile baby natuma SMS kwako wesogea, akaja akanipigia mi chorus ya Tofauti na Jana.
Alipiga chorus noma. Oh yeah.
Baada ya kusikika ile ngoma na mtu tatu na ngoma kadhaa mbili tatu, Q akachukuliwa na P-Funk akaenda Bongo Records.
Ndio akapiga ma CNN na kuendelea.
Ma CNN na nini yale. Kwa huku mimi nikabaki sina producer. AZ akamuuliza Maro, unaweza kutuletea mtu? Nakumbuka Tudi Thomas alikuwa Magomeni, kwa hiyo ikabidi achukuliwe Tudi ndo aletwe Jazz Record mbali Magomeni. Kwa hiyo Tudi anakuja anakuta kuna rapper pale, Stop akashaondoka, rapper ni mimi. Tudi kaja na dogo.
Stop ule Arusha. Alikuwa pale kumbe.
Alikuwa pale na si ilipigwa style tatu pale.
Oh, yeah, oh,
Ilipigwa pale, ilipigwa pale na Q.
Ah, na Q.
Na Q, ya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Tudi anakuta kuna rapper, alafu Tudi muziki wake ni wa kuimba, mahiti yake yote na Maro na watu wengine ni mangoma ya kuimba.
Ya kuimba.
Tudi anakuta bwana kuna mwana hip hop. Bwana vipi? Na mimi nimekuja na kijana wangu anaitwa Beka hapa ambaye sasa hivi ndio Iblozama. Tudi alikuja naye pale Jazz.
Oh.
Akamwambia wewe msanii wako wewe wa kwako bwana. Wewe si producer bwana. Ila huyu wa kwetu uliomkuta hapa kijana wetu huyu anachana.
Ehe.
Ndo Tudi akagonga lile beat. Na aligonga kwa sababu kulikuwa hakuna muziki mwingine. Nilimwambia mimi kabla nataka beat kama crunk hivi lakini iwe kama iende kama I'm Not Afraid ya Eminem. I'm not afraid. Yaani ukisikiza ina ukranki ule kama kwenda kule, so nikachola.
Yeah, sure.
Baada ya kuchola nani apige chorus? Nikakumbuka Steve ametoka kumpigia Mr Blue Tabasamu chorus kali. Na mimi nilikuwa napenda sana, unajua wana hip hop tunapenda watu wa R&B.
Hatari sana. Yeah.
Mtu wa R&B unajua akipiga chorus inakuwa kali. So ikabidi tumtafute Steve. Steve ndo akanyonga ile. Wakati ananyonga tu mimi nikachukua demo pasipo producer kujua, nikawa nayo demo nyumbani. Tudi mara naye siku mbili tatu kachukuliwa, nakumbuka na marehemu Bosi Ruge kaenda Ngoma Record Mlimani pale. Kwa hiyo Tudi naye akaondoka Jazz. Nikajikuta mimi nipo lakini nina demo yangu nyumbani. Unajua ile nyimbo ambayo ni Hisia za Mtaa, watu walijuaga, yani Tudi mwenyewe alijua amemix hajamalizia, lakini kumbe ile mixing aliyofanya ya kwanza ndo ngoma ilikuwa imeisha kwa sababu ndo nyimbo iliyotoka.
Oh.
Yeah, na ilitoka nilimpa Kata, MX Kata, sababu alikuwa ndo mtu wangu wa karibu kweli 2009.
Okay.
Nilikuwa muda mwingi niko na MX Mlingwa. Kwa hiyo nimekaa na Mlingwa, Mlingwa akawa nayo nyumbani. Mimi nishakata tamaa kwa sababu niliamini Tofauti na Jana mimi natoka. Kwa Tofauti na Jana ilivyokuwa imena nini, nikakata tamaa na muziki, nikawa siutaki kabisa habari za muziki. Niko zangu tu mtaani kwangu Mabibo Manzese. Alokuja kunivumbua MX. Siku hiyo nashtuka MX ananipigia simu, wewe uko wapi? Kuna mtu anakutafuta. Ananitafuta nani? Kuna mtu ametoka Marekani anakutafuta, alisikiza nyimbo yako kutoka Babu Kubwa kwenye blog, kwenye website ya babukubwa.com, anakutafuta, anataka ufanye remix ya Tofauti na Jana.
Ah.
Nikamwambia MX, mbona nitania mtu katoka Marekani ananitafuta mimi? Ah, maniga wanaelewa huko michano.
Eh. Eh.
Mtu alionitafuta Babu Sikale albino fulani.
Oh yeah.
Ya, kwa hiyo MX akanikutanisha na albino, nikaona kumbe huu muziki nataka nisuse bure, kumbe hapa tunaweza tukaenda.
Uh-huh.
Nikaingia kwa Benjamin wa Mambo Jambo, tukachapa remix na albino fulani Babu Sikale, likatoka. Babu akawahi kurudi Marekani. Nakumbuka MX ndo akaniambia sikiliza, wewe umesusa, mimi naitoa Hisia za Mtaa. Nikamwambia toa. Bana, MX akaitoa kweli bana. Utani mtaani, hisia za mtaa, hisia za mtaa. Wakati inaenda mimi nikapata safari ya kwenda South Africa, nikaondoka 2009. Nilivyokuwa kule nikakuta nimenunua kamera, nilinunua Panasonic fulani hivi na nini na nini, kwa sababu nilikuwa pia nafanya editing na nini za video.
Ndio maana hilo ni swali ambalo nilikuwa nataka nikuulize. Kwenye video zako kadhaa director ni wewe mwenyewe?
Ni mimi mwenyewe, nilikuwa sometime na shoot mwenyewe na edit mwenyewe pia.
Okay. Kweli?
Ya, ndo kazi nilikuwa nafanya. Na nilikuwa na shoot watu.
Kwa leo ungekuwa nskana leo.
Ukiangalia hata ile kala ya kina Creature na kina Jux nilifanya mimi, na maana Cyril juzi kati amepost, niliona kama wiki tatu hivi alipost video yao na nasema da, director Suma Mnazaleti, niliwashoot mimi na kuedit ile video, walinilipa hiyo.
Mbona uliacha hiyo kitu?
Baada ya kuhiti sana nachukua time, ilikuwa huwezi tena kusimama location.
Ah, kumbe ulianza kitambo.
Huwezi tena kusimama.
Yeah.
Hata Nyota ya Mchezo video nilifanya mwenyewe.
Yeah.
Tafakari na Ben Pol na Mabeste, kamera alishika Abikilai na MX Kata. Editor nikaedit mwenyewe video ya Tafakari na Ben Pol na Mabeste. Ila cameraman alikuwa MX Kata, Mlingwa na Abikilai.
Okay.
Yeah.
Mzee, ungekuwa mbali sana, hujutii kuacha hiyo kitu?
Alafu nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kutumia Canon. Nadhani mimi na Adam Juma ndo tulikuwa tuna Canon, wengine wote wanachezea kwenye HDV.
Oh yeah.
Yeah.
Bado unagusagusa ma.
Niliacha kabisa. Yaani mpaka sasa kurudi huko inabidi utulie kidogo. Upate muda hata wiki mbili.
Unajua ulikuwa na kitu cha tofauti sana kwa sababu sio kila hata Marekani ni wasanii wachache sana ambao ni madirector pia.
Wiki mbili unafanya.
Yaani kwamba na hiyo inaongezea kweli credit. So I think ulikuwa na kitu cha tofauti sana mzee.
Ya labda nadhani hata hivyo ndo maana labda watu walikuwa media zilipata nafasi pia ya kuniamini, zinaona da anaimba yeye, anashoot video yeye, kampuni ya video ya kwangu, kamera nimenunua South Africa mwenyewe. Mtoto wa mtaani tu Manzese yatima ambaye wazazi walikufa miaka 90 huko. So ilikuwa ni nadhani hata pia iliniongezea nguvu, bwana huyu tujaribu kumsogeza, mbona anapambana sana ya.
Okay. Yeah, kweli, kweli. Lunduno. Lunduno ni click ilikuwa na kina One, si ndio?
Ya kina Nikki Mbishi.
Kina nani?
Runduno alikuwa Nikki Mbishi. Sisemi Runduno kwa sababu mimi nilikuta hivyo. Nakumbuka baada ya Tudi pia kuondoka, nikaambia MX, hatima yangu ni nini? Wewe ndo mwanangu. Mlingo akaniambia bana, ngoja nikupeleke kwa Rama, sababu Rama anachapa midundo ya hip hop, ila kule ana Young Dee.
Aha.
Lakini wakati huo ngoja niongee na Duke, niongee na Patrick Gondwe pia, PK, tukudondoshe pale M-Lab, wewe unachapa midundo yako kwa sababu wewe si mtu wa kuchana mwanangu.
PK.
Pale ndo kuna ngumu nyeusi, pale ndo nikuweke pale.
Yeah.
Kwa hiyo Kata ndo alinipeleka M-Lab, MX Kata ya serious, MX ndo alimlingwa ndo alinipeleka M-Lab.
Ah.
Nafika pale ndo namkuta Ben Paul, Grace Matata, Nendeze Tekla, namkuta Nikki Mbishi, Stereo na One. So na mimi nikajumuika pale.
Okay.
Lakini ile ilikuwa ni M-Lab. Kwa hiyo Niki naye alikuwa na hiyo runduno yao. So mtaani ikawa hivyo na mimi nikawa kwenye jamii hivyo pale wanarekodi, lakini yakatokea kutokea, maana nilikuwa naonekana kama nachagua sana biti. Nilikuwa nachagua.
Nani tabia hiyo ilimkera ya wewe kuchagua biti?
Den Texas mjua, Den Texas na Duke. Duke bwana itikadi sana. Alifika hatua siku moja kuna neno story sahau, nitalikumbuka kwa muda mrefu sana. Da, aliniita, alisema wewe ni rapper. Alisema Den Texas ya. Alisema ujue wewe ni rapper ujue. Wewe sio hip hop. Marapa hata kwenye bendi wapo wakina Kitokololo kule Akudo.
I see.
FM Academia sijui. Yaani walinikaa.
Alikukosea heshima sana.
Alafu tumekaa uani. Haiwezekani mwana hip hop unachagua beat. Upewa beat chapa. Sasa kwenye kupewa huko walinitia hasira. Nakumbuka ndo siku ambayo Duke alituambia njoni studio. Tukaingia ndani akapiga beat moja nyeusi ya hisia ile. Ile ngoma ya hisia ambayo nilifanya mimi
Ambapo mpo na kina Stereo na wengine wengi.
akasema oya niko mimi Stereo One na Niki. Akasema hapa kila mtu mistari 16 malizeni, atoki mtu ndani.
Umekaza sana mle mzee.
Nikasema alhamdulillah. Hawa si mmeniita rapa huko nje, ngoja niwaonyeshe sasa. Biti haina kinanda, haina nini.
Ngumu sana.
Akatoa mada tu, bwana Niki utaimba kuzungumzia upendo na usnitch kwenye mziki. Stereo utazungumzia upendo na usnitch kwenye maisha ya binadamu ya kawaida. Suma utazungumzia upendo na usnitch kwenye mistari yako 16 kuhusiana na mapenzi. Wale utazungumzia upendo na usnitch kwenye familia. Unajua watu wengi wanasikiza ile nyimbo lakini hawajui ile nyimbo ina mada.
Okay.
Zilikuwa ni 16 bars lakini zina mada. Kila mtu ana mada yake.
Kila mmoja ikapewa yake.
Nikapiga verse ya tatu, walivyoenda XXL kuna mtangazaji alikuwa hawezi kuvumilia koo lake, akasema alochana verse ya tatu kawafunika.
Huko wana wa kumaini.
Wana walinuna. Ilikuwa ni hatari. Hapo wa bendi kawaua.
I see.
Sanaa ina mengi ya kusimulia.
Lakini baadaye ikabidi uondoke. Kwa hiyo hiyo ilitengeneza vibe mbaya kuanzia hapo.
Haikuanzia hapo, tuliendelea kuishi vizuri.
Yeah.
Nakumbuka tuliendelea kuishi vizuri, sijui nilisafiri kwenda South tena. Kwa sababu nilirudi nakumbuka 2010 mwezi wa pili kuchangia wahanga wa Gongo la Mboto.
Aha.
Wakati narudi, kabla sijarudi nakumbuka PK alinicheki akaniambia, bwana wewe kuna madogo ameibuka huko watu wa Mexicana. Wanatukana tukana sana, ukirudi Bongo usiongee habari za, alinitumia nakumbuka email, usiongee habari nao, yani hao madogo usiwazungumzie kwenye media wala nini. Achana nao kabisa. Sasa narudi nimedondoka kama leo uzinduzi wa albamu ya The Element Millennium Tower pale. Pia kuna show ya kuchangia wahanga wa Gongo la Mboto waliolipukiwa na mabomu uwanja wa Taifa. Na sisi pia tupo na wale vijana Mexicano akina Baghdadi wapo. Hapo ndo nadhani ndo tatizo lilipokuja hapo. Kwa sababu wakati wakina Baghdadi wanapanda, Walikuja na Mesen Jerry Boniface.
Ah.
Alafu Mesen alikuwa ni mdogo unajua. Alafu akapewa nafasi pale amekaa zero, alafu sifahamiani naye.
Wakati huo Messi ndio hujufahamiana naye.
Kwa hiyo tuko pale kwenye vioo uwanja wa Taifa mpya ule, huu ambao ni Mkapa.
Yeah.
Tuko kwenye kioo hivi watu wana perform, unawaona pale sehemu ya kutokea wachezaji. Naona mtu anachomeka laptop alafu ni mdogo.
Nani huyu?
Nikawa sielewi ni nani. Sasa baada ya kusikia lile dundo, ile midundo iliyokuwa inakita pale wakina Baghdadi wanachania, nikasema sasa huyu adui yetu mbona ndo ana midundo yangu? Ile ninayoongeaga kule naitaka.
Huyu ndio anayo.
Huyu ndo anayo.
Touch hizi ndo nazitamani.
Hapo ndo shida ilipoanza. Kwa alipotoka nikamuomba namba, ikaanza unaomba namba maadui zetu, nikamwambia sikilizeni bwana.
Ah.
Mimi nimechukua namba. Na message nikamwambia kabisa Jerry bwana, alikuwa na roho mpaka leo nadhani ndio iko hivyo. Nikamwambia bwana mimi naitwa fulani, nikamwambia nakufahamu. Bwana nimependa kazi yako, naweza kuja studio. Akuleta habari za uadui, akaniambia njoo tuchape.
Oh.
Kwa hiyo nikatoka tu Manzese pale nikaingia zangu Lego Sinza pale. Tukachapa nyota wa mchezo ile.
Oh yeah.
Biti fulani hivi. Alafu nikapiga intro langu pale, walitudisi lengo watoke runduno inatamba.
Kumbe ndo ushikaji ukaanzia hapo.
Yaani adui nimeenda kumchana kwenye studio yake. Ofisini kwao wakina Baghdad, kwa sababu ndio ilikuwa kwao pale, Messi alikuwa ndo vijana wake.
Ah, okay. Yeah.
Nikarudi nikapeleka ile nyimbo, jamani mmesikia dude hili kule sasa MLab.
M-Lab.
Kana sura zinageuka hivi. Toto snitches tulikwambia.
Eh?
Lakini ilikuwa kwa upendo na furaha, unajua mnaambia, unajua na hip hop bana, sometimes mnaongea straight vitu vinapita vinaisha. Kwa hiyo nika release ile, baadaye ni Ben Pol akatoka. Nikaendelea kuwepo pale. Nikaendelea kuwepo, nikapiga ngoma fulani na Fidi akaniletea nyota wa mchezo. Hiyo no, ilikuwepo nyota wa mchezo. Fidi alinipigia chorus fulani hivi nakumbuka, wewe ni star, huyu ni star, lakini so wote wana nyota mchezo. Ile chorus alishanipigia Fidi. Mimi kuna ngoma kabisa nilinyimwaga.
Oh yeah.
Baada ya kwenda toka Messi nili nyimbo mpaka leo maniga wanasikizaga wenyewe.
Ah, iko M-Lab.
Wanayo.
Ah.
Nadhani haijafutwa, sasa ana producer futi project.
Kwa hiyo kwa Mesen ukairudia.
Nikachukua tu baadhi ya mistari nikaitia kwenye nyota ya mchezo ambayo nilinyonga mwenyewe. Ikaenda. Namshukuru Mungu, nyota ya mchezo kama ndio ilifungua mwanga hivi.
Okay, kweli. Maana mpiga bars mle hatari sana.
Ilifungua ndo mwanga wa muziki wangu. Namshukuru Mungu, namshukuru Mesen. Na washukuru wote waliokuwa wameplay part mpaka kuanzia pale na kwenda mbele.
Turudi kwenye ile situation ambayo ilikufanya uchukie muziki. Nini exactly kilichotokea zaidi ya ngoma uliokuwa unaitegemea kutofanya vizuri?
Nisiwe muongo, zamani kulikuwa kuna dhana ya kwamba kuna media fulani wakipiga ngoma yako ndo we msanii mkali. Na hiyo ilikuwepo hadi kwa mashabiki pia.
Unamaanisha Clouds FM, si ndio? Maana Clouds ndio hata sisi tulipokuwa RFA tulikuwa tunaamini kabisa ndio, yani Clouds ndio baba lao, yani ni kweli, yeah.
Ya, ilikuwa ni hivyo. Mnasubiri kwanza ngoma kule. Ya, ilikuwa hivyo. Ilikuwa hivyo. Kwa hiyo na kitega uchumi pale ghorofa 7 kulikuwa kuna taratibu. Unapopeleka CD, unaona bwana, unapopeleka CD kuna kitabu pale unakabidhi reception, unaandika CD, kuna kitabu cha kupokea wimbo, alafu kuna kitabu cha majibu ya nyimbo zilizopita.
Okay, unaipataje?
Kwa hiyo kuna siku mnarudi, zinasikilizwa Alhamisi, Jumatatu mnarudi feedback kuja kwa hiyo mnafika pale kuna kile counter book lingine unasema mimi naitwa fulani.
Kupata feedback. Inaandikwa. Kila mmoja anaandika, anaona ya kwake.
Kwa yule bwana fulani, yule security anafunua kwenye lile.
Majibu yako yako wapi hapo?
Bwana jina lako hamna hapa. Kwa hiyo ukiona jina lako hamna ina maana kazi yako haijapita.
Okay.
Kwa hiyo kulikuwa kuna kabati pia pale kulikuwa kuna kabati lina CD nyingi za watu wengine wanasusa, mtu kishaambia nibebe CD tena.
Utaratibu mzuri sana huo.
Kwa hiyo ile iliwatengeneza wasanii wengi aidha kuwa bora na wengine pia kutengeneza chuki za kudumu za muda mrefu, kwa sababu kuna watu walikuwa wana ndoto wanaamini lakini hazikuwa, na kuna wengine walikuwa yani ilikuwa ni hivyo unajua.
Kweli.
Lakini pia nikawa nagundua, nikaja kugundua baadaye sio kila ngoma ambayo ilikuwa inaandikwa haijapita ilikuwa sio kali pia.
Kutokana na sikio la mtu labda.
Nilikuja kuliona hilo, wimbo wangu haukupita.
Yes. Upi?
Fikiria wanasikiliza mixing na vocal tofauti na jana haikupita.
Okay.
AZ mwenyewe akainama. Mixing ya Q the Don vipi yani?
Haijapita vipi?
Kwa hiyo ikawa changamoto. Lakini ile ile nakumbuka Q akiwa Bongo Records ameenda Clouds, washaama sasa. Wako hapa ndo wamefika, nadhani kwa Samia huko kitu kama hicho ndo wamefika tu.
Mikocheni.
Q inatakiwa nadhani alikuwa kwenye promotion labda ya Bongo Records, nadhani pia atakuwa alikuwa kwenye promotion.
Okay.
Zipigwe ngoma alizofanya Q.
Ikapigwa sijui hivi ndivyo, ikapigwa staili tatu, ikapigwa nini. Katikati ya muda ikapandishwa Chukua Time. Na ikapandishwa nani ngoma yangu ya Tofauti na Jana. Niko nimekaa maskani, yani nisisikize redio, niko home. Wana wananipigia, wana wamekuja watu wa saluni. Nyimbo yako inalia. Nyimbo imelia chorus na verse afu ikazimwa. Verse moja na chorus ikazimwa. Ilivyozimwa wakasema huu wimbo hatujaruhusiwa kuutambulisha. Ah, brother ni hatari.
Ah, ikakatwa hiyo.
Ikakatwa pap. Ah, sikutumia, unafikiri nilichukua muda? Kesho asubuhi nimeamka niko pale mapema. Nimefika nimekaa pale nje. Nasubiria watu wa XXL na sababu sijui naingia kumuuliza nani kwanza.
Yeah.
Nikakutana na Feti. Feti huyu nikamfuata. Sister, mimi naitwa fulani. Jana kwenye pindi limepigwa dude. Afu lile dude nasikia halijaruhusiwa kutambulishwa, limefikaje music department na lile dude sisi tulileta kitega uchumi. Ofisi imehamia huko, mbona inaonekana lile dude lipo? Akaniambia itabidi niulize utaratibu ulivyo. Ila utaisikia Jumamosi kwenye Bongo Flava. Ah, kweli Jumamosi kwenye Bongo Flava dude likatambulishwa.
Ah.
Ah, watu waoni. Ikawa ndo hivyo bwana. Kwa hiyo hivyo bro.
Kwa hiyo ilivyoenda ukahisi haikufanya vizuri ulivyokuwa unatarajia.
Haikufanya ilivyotakiwa, kwa sababu nakumbuka hata siku moja ilikuwa ni siku ya Sabasaba, ilipigwa ile nyimbo. Nakumbuka marehemu kitu kama hicho alikuwa anaripoti Efraim Kibonde, brother Kibonde.
Aha. Yeah.
Nakumbuka kama alikuwa yuko Sabasaba. Kwa hiyo nyimbo ilikuwa inapigwa redioni. Nakumbuka XXL kulikuwa kuna alikuwa kitu kama Adamu peke yake nadhani.
Aha.
Akaicheza ile nyimbo. Nakumbuka banda la Klaus Sabasaba, wakati Efraim brother Kibonde anapewa nafasi ya kuongea, akasema kuna wimbo umeupiga unaitwa Tofauti na Jana, Unaweza kuurudia? Wakati unapiga huo wimbo hapa kwenye banda la Klaus tukiwa Sabasaba, watu kama wamebang sana. Kwa hiyo nilivyoona pia imekuja hivyo, nikawa najua dude linaenda hili.
Linaenda hili kabisa yani.
Kama watu wana bang, yani hata wanijui ni nani mtu mwenyewe aliyeimba na nini. Kwa hiyo lilivyogoma nikaona hamna shughuli.
Ukasusa.
Yeah, nikasusa, lakini shukrani sana kwa MX.
Ah, okay.
Mlingwa.
Hautamsahau.
Mwanangu sana msahau mimi. Ndugu yangu. Yeye mwenyewe kunisahau hawezi.
Okay. Ndio ile ukaamua kwenda South Africa, sio?
South nilikuwa tuna mambo yangu mengine, maana nilikuwa naona sasa muziki wenyewe vipi? Bora niwe baharia sasa.
Ulizamia?
So baharia wa kuzamia, unasafiri na pasipoti basi. Unatoka nchi moja kwenda nyingine. Mabaharia si wale wanaenda kwa magendo. Mimi safiri bwana.
Ulienda kufanya nini South Africa?
Harakati tu za kuongea kutafuta riziki.
Aha.
Yeah.
Ukimya ule ambao tunauzungumzia, ukimya wa Suma Mnazaleti, ndio ule ama ulikuwa ni mwingine na ulikuwa ni kwa nini?
Ukimya nadhani ulikuja miaka hii ya karibuni hapa.
Okay.
Ulikuja ni miaka hii ya karibuni 2017 hivi nadhani ndio ulipoanza ukimya hapo ndo.
Nini kilitokea?
Akili yangu sikuiweka tayari huko nyuma, pamoja na uwezo mkubwa sana wa uelewa na kufikiria na kupambania mambo yangu na ndoto zangu, sikujiweka tayari kama siku moja pia nje ya ndoto, baada ya ndoto kutimia, kuna mambo mengine pia, familia, kuna nini, yani sikuiweka akili yangu kupokea changamoto. Kwa hiyo baada ya kuwachukua time imeenda ile miaka yote, yani oya oya. Sasa unakuta uko na familia,
Mambo mazuri, milioni 5, 2 nyingi. Yeah.
inabidi utoke, uko hivi, mara umepita na hii na hii, mambo ya sanaa unajua gani, mara umekutana na huyu nyumbani, unarudi changamoto, misukosuko ya hapa na pale, unaelewa nadhani sanaa ilivyo.
Yeah.
Kwa nyumba inakuwa ina moto, unaishi na mtu pia.
Yaani wewe ulioa kipindi hicho?
Alikuwa nakaa na mtu, sio ndoa ilikuwa bado, lakini kwa kiserikali naweza kusema ilikuwa kama ndoa, kwa sababu ni muda watu mnakaa muda mrefu.
Aha. Yeah. Mkaa naye muda mrefu.
Sababu hata Chukua Time naandika niko naye, tunaishi wote.
Mambo ya ujana sasa, chukua time hiyo.
Chukua Time mwenyewe tunaandika, tuko ngapi zina kina Tunda zile sijui nini, tunaandika tuko wote.
Okay.
Ya Mangoma ile na kina Roma yote tuko wote. Kwa hiyo zile changamoto, mambo ya ujana nayo unajua, ukishaiti kwenye Bongo Flava kuna upande wa pili, tasnia ya pili ilikuwa lazima inaangalia kijana gani anafanya vizuri, kila mmoja anataka kunyofoa kwake.
Yeah, yeah.
Wewe unanyofolewa hivi. Zile zinakuwa zinaleta matatizo. Kwa kichwa kinakuwa kinawaka moto.
Uh-huh.
Huyu kakunyofoa, huyu kakunyofoa, huyu kakunyofoa, ukirudi nyumbani anakuambia oya, umeona hizi message, umeona hiyo? Kwa nini?
Yeah, yeah.
Siku mbili umepotea, kwako hujarudi, uko Dar es Salaam hapa hapa, huna show na nini. Kwa hiyo changamoto zikaanza kuwa nyingi.
Changamoto hizo na zingine ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu kwa sababu sikujua ni zipi, nikajikuta tunasusa susa, yani kwamba sitaki kufanya muziki. Kwa hiyo hizo zingine sasa sijui zilitoka wapi, zikaniingia tu kwenye kichwa, nikajikuta tu kichwa changu hakitaki kufanya muziki, yani sitaki kurekodi, sitaki, yani sitaki issue yoyote ya muziki, sababu show nazo si unapokuwa unaachia project ndo zinakuwa nyingi.
Kufanya muziki, kurekodi au hata show. Yeah.
Unapoacha kuachia project ina maana show nazo pia zinakata, kwa sababu na hata zikija zinakuwa za malipo madogo kutokana na hauna hit.
Hauna hit kipindi hicho. Kwa hiyo ulikuwa unafanya nini muda huo?
So nilikuwepo tu tunajaribu kula kula kile ambacho kimeingia kwa muda mrefu hapa na nini.
Oh yeah.
So sintofahamu ilivyozidi nikagundua ni tatizo. Watu wakawa wananiambia bana, labda kuna imani zingine za pili. Bana wewe labda utakuwa kuna sehemu umeakanyaga.
Kwa maana ushirikina.
Au kuna mtu umemkanyaga wewe. Mbona kama sio wewe umekuja na spidi kubwa kwa miaka kadhaa mingi, leo unasusa. Mbona unatuchanganya bwana? Unaacha kazi wakati hujui utafanya kazi gani. Uliacha production, ukauza kamera, ukafanyaje, ukasema uwe, kwa sababu kweli ni kweli tulielewa hiyo sababu, kwa sababu ulikuwa uko hit sana. Huwezi kushika kamera unamshuti mtu Dar es Salaam wakati Dar Live ukitangazwa Suma peke yako watu wanalipa 10,000 wanajaa.
Yeah.
Maisha Club peke yako watu wanalipa 10,000, VIP 20,000 unajaza. Bekanas unajaza, Leaders watu huwezi tena kuonekana uko Tandale unamshuti Paulo tena. Hiyo sababu tulielewa. Lakini sasa hii ya pili umeshaacha ile kazi. Na hii sasa uliokuwa unaiacha vipi? Nikaona watu kama wananikera, kila walivyokuwa wananishauri nikakimbia. Ndio ile nikakimbia nikaenda South, baadaye nikarudi 2019. Narudi nakutana na maswali yale yale, wewe shida nini? Kwa kweli ukiangalia brother, mimi mwenyewe shida nilikuwa na kajitafuta, nikaona hapa njia nyingine kukimbia tena. Kwa sababu nimerudi bado sina ile hamu yani.
Mzuka hauna kabisa.
Yani yule mimi sio yule mdogo wako ambaye nilikuwa napambana, yani ile jasho jasho yani. Kwa hiyo yani ilikuwa changamoto kidogo. Changamoto yani niko. Hasa narudi na zangu kaburu nakaa tena niko na akina brother Nuru akina nani sawa. Mabenzi hapo pale hato. Kuna range bwana utapanda. Si umekuja utaki kuona. Mwishoni ma brother yao anambia kwa hiyo ndio utaki kuimba. Sasa yale niloyakimbia huku nakutana nayo kule sasa. Kwani umeacha muziki? Hivi unajua uwezo wako ni mkubwa, unamuona huyu na huyu na huyu na huyu. Ndio level yako au umewazidi hao? Unaona wenzako wanafanya kazi kwa bidii, kwa nini wewe? Kichwa kinapata moto.
Yeah.
Mwishoni nikafanya maamuzi, nikamwambia sasa jamani, naomba nibebe mabegi nirudi.
Ehe.
My brother, yeah, brother Nuru akaniambia sasa hapo ndo umekuwa mkubwa.
Urudi nyumbani.
Kina brother Afi wakaniambia sasa hapo, kina brother Ujiji wakasema hapo.
Wana wa South Africa hawa.
My brother zangu, kina brother Ujiji, kina nani? Bwana hapo sasa maamuzi ya busara katika vitu vyote ulivyowahi kuongea, kusema unarudi kufanya. Nikarudi, kurudi nikakutana tena bado kichwa kiko vile vile kimestaki. Na project nyingi, naingia studio napiga ngoma kali afu mikausho. Nyimbo siifuatilii na nikipewa nikihifadhi kwenye email mikausho.
Ah.
Nikaona hii changamoto, nikajaribu kuuliza familia bana vipi, nikaambiwa bana kwani usiende kwanza alikotokea baba yako Kigoma kwenda kuuliza Ujiji kwa wazee. Kwa nikaenda mwaka jana na nikawa na post kabisa, nawaambia watu naenda.
Ehe.
Nimefika jamani, nauliza nitakayojibiwa ujue nikirudi sio mimi.
Eh.
Nikauliza nikajibiwa, nimerudi tunafanya muziki sasa hivi nina morali kweli yani.
Umejibiwa nini huko ulikoenda?
Nina morali tu ya kufanya kazi.
Ah? Vitu vimerekebishwa kidogo.
Brother, nisinge kutafuta. Miaka mingapi kakaangu upo umefanya makubwa kwenye industry. Lakini nilikuwa sijataka kukimbilia hapa.
Yeah, kweli, kweli.
Kwa hiyo kimpaka umeona mimi mwenyewe katika ubora mkubwa sana.
Unahisi umefunguka?
Nadhani hata track wewe mwenyewe umeisikia na hata zingine ukisikia unasema kabisa huyu ni msanii sasa.
Okay.
Ndio yule tuliokuwa tunamjua sisi.
Ndo tafsiri ya unachokisema, the kid is back.
The kid is back.
Ladies and gentlemen, Suma amerejea. By the way, Jumatano hii ndo anaachia ngoma yake na amesema baada ya muda mfupi sana video inatoka, na umesema kwamba hii sasa ndo nitolee, yani sio kwamba utakuwa kimya tena, unaachia dude.
Yep. Kila nitolee na kila baada ya wiki tatu. Tatu hivi kuelekea nne naachia dude. Yaani kila baada ya wiki tatu, hakuna kusubiri mwezi. Sina muda wa kusubiri trending.
Yeah.
Unajua kuna kitu pia nilijifunza wakati niko nje ambacho nadhani nikiweke sawa hichi kwa mashabiki na baadhi pia ya watu wa kwenye media.
Uh-huh.
Wengine. Kuna tofauti ya uelewa nadhani. Nadhani hapo kuna changamoto sana kama kuna tofauti ya uelewa wa social network. Sasa hivi nadhani mashabiki wengi na hata baadhi ya watu wa mziki uko YouTube wanachanganya, yani YouTube imetengenezewa mazingira unaweza ukasema kumbe mziki hauko pale pia. Kwa uelewa wangu nilivyoona.
Okay.
Kwa sababu nikaja kugundua kuna mtu anaweka video YouTube ana trend ya Hamisa Mobetto labda mfano. Anapata viewers milioni 2, lakini huwezi kukaa mtaani ukasikia ngoma ya Hamisa.
Ni kweli. Ni kweli.
Unaweza ukakaa mtaani mkawa watu 200 mkatoa flash zenu zote mnazosikiliza nyimbo, ukakuta kwenye zile nyimbo nyimbo yake hamna, lakini ana viewers wengi YouTube. Na akitoa ngoma anakaa trending. Kwa hiyo watu wanachanganya trending, viewers wa YouTube na mziki ambao unaenda mtaani. Hasa mimi ni msanii ambaye sasa hivi siangalii kwanza trending, na nyoosha mishindo, jamii yangu iliyokuwa ina enjoy mziki mzuri mtaani, enjoy mziki mzuri kutoka kwangu. Ya, kwa stress za trending sijui nita kustop kule haziwezi kuniumiza, nishajiandaa, mziki wangu unahitaji kufika mtaani bro.
Hazikuumizi.
Na ili ufike ni ngoma kali. Watanzania ninachoshukuru sasa hivi wanajua mziki mzuri. Wanajua mziki mzuri wa Tanzania. Yaani wakisikia hivi, na watu wa media wenyewe nyinyi mnajua bwana. Nyinyi wenyewe watu wa media ukisikia wanajua da. Ili goma hata tusipopushi lakini ili goma jamani kali.
Hii inaenda yenyewe.
Kwa hiyo tuna
Na noma sana na zingine zilizokuja. I mean, uwezo wako unafahamika Suma. Kwa hiyo hicho unachokisema hauhitaji kuprove sana kwa sababu muziki wako huo unaongea wenyewe.
yeah. Yeah.
Au sio? So uko na Mesen tena kwa ukaribu kama ule wa zamani?
Muda ambao nimesusa hatakugombana na Jerry.
Haje.
Kwa hiyo hata kwa Jerry pia nilikuwa napaona pamoto. Huwezi amini jana nimetoka kufanya interview, nadhani kuna ni wewe uliona.
Yeah.
Nistaje, nilikuwa nafanya interview jana baada ya miaka. Huwezi amini Sinza Lego pale. Jengo unaliona lile pale. Mimi napita kila siku ile barabara. Nilikuwa sijakanyaga ile nyumba kama nilikuwa pamepigwa moto kwangu. Jana huwezi amini niko na mdogo wangu hapo Dynamo. Ndio nimemwambia mtu hebu kunja kushoto twende studio, nikamwangalia Jerry.
Baada ya miaka mingapi hiyo?
Mingi, wewe fikiria mpaka ile nyumba na ile studio, mimi akia Mungu ukimuuliza Jerry mara ya mwisho Suma kuja hapa lini? Atakwambia ni miaka. Yaani napita nawaona watu wamekaa pale juu barabarani.
Lakini unapita pembeni.
Siingii, nilikuwa siingii. Jana nimeingia, afu Jerry akawa ametoka nikaacha maagizo.
Ukamkuta?
Kwanza wale niliowakuta wenyewe ilibidi waanze kucheka. Bana vipi bro? Dai bana kweli dawa zipo. Yaani vijana niliowakuta baada ya kunijibu brother alikuwa hauji, wananiambia kweli dawa zipo. Maana mtu anakimbia hadi kwao.
I say.
Maana mimi na Messi tulikuwa tunafanya muziki, ilikuwa ni familia. Ilikuwa ni familia, ndio maana marehemu mama yake tulikuwa yani ni ndugu.
Yes.
Ndugu kabisa. Na tulitimiza ndoto. Messi anachukua tuzo producer bora chipukizi Kili Music Award, chukua time. Watu wananyanyuka, watu wamekula suti pale. Mzee anasema nawatoa varandani na wajengea kigorofa nje sasa. Mimi mwenyewe mmenifurahisha.
Babake.
Marehemu mzee anasema sasa vijana mambo ya kupiga kelele varandani sitaki. Mmefanya kazi nimeona imejibu. Miaka hii miwili kazi mliofanya na nusu imeonekana. Mna haki sasa ya kuwa na ofisi yenu. Mesen si ndo pale nje juu pale kuna kigorofa hivi nyuma.
Akamjengea studio. Sijawahi fika bahati mbaya.
Ni pale barabarani tu Lego hapa wanapaita daga daga kwa hapo kwenye nani ya gari kuna kinani utakiona tu.
Oh. Kwa hiyo Jerry hujaonana naye?
Jerry sijaonana naye, lakini juzi kati nilimuuliza tu, nilimtumia tu message nadhani Insta, nikamwambia wewe. Nikamwambia bwana nadhani muda umefika, akaniambia wewe tu.
Okay. Hana noma.
Kwa hawezi kuwa na noma sasa. Yeye mwenyewe kwanza anajua ilikuwa inamtesa. Sema alikuwa anashindwa jinsi gani hata tukizungumza sometime kwenye simu kuniingia. Unajua binadamu kuna wakati sasa huyu namwanzeje?
Okay.
Ina maana huyu anioni au mimi nimemkosea nini? Kwa nini hivyo? Kwa hiyo nadhani changamoto za hapa na pale. So tumerudi moja kwa moja, sio Mesen tu, watu wote, kwa sababu hata nakumbuka Bob Maneke naye alinipiga ngoma na Mavoko pia. Niliacha studio mpaka leo sijui hata hiyo ngoma inaweza kasikilizikaje.
Oh.
Ya, nilipiga ngoma Mavoko alipiga chorus muda mrefu, Mavoko yule wa moto kabla hata hajaenda WCB ndo anataka kwenda pale.
Ukaisusa. Yeah.
Nikaisusa. Kwa hiyo nadhani nina watu wengi wa kwenda kuzungumza nao sasa. Lakini sikutaka tu kwenda ghafla, nikawaone kwanza project zangu niende kwa Mesen pia ajiandae, tuna mengi ya kufanya, na nadhani hata mambo yake haya ya watu wake wa Singeli inabidi sasa akili zake zirudi, Haya mambo ya pa, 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 pa. Tunarudi kwanza kwenye kuchapa vitu vizito.
Au sio?
Nadhani atakutana nayo, yajiandae.
Interesting, interesting sana. Tutakachokifanya nitakuwekea kwenye ngoma yake ikitoka, nitakuwekea kwenye community tab ili uweze kuisikiliza, na itakapotoka video utafanya hivyo. Yeye mwenyewe amesema the kid is back, kwa hiyo support yetu kwake itakuwa ni kubwa sana. Wewe vile vile utakuwa umemfanyia jambo jema sana kama ukisupport kazi zake zinazokuja, au sio? So Suma, mimi nimefurahi sana mzee kuja hapa. Asante kwa stories zilizotuchekesha.
Da.
Najua kuna mengi ambayo bado hatujayaongea kwenye history na yajayo, lakini naamini katika talent yako na ujio huu kama ulivyosema, na nimesikiliza ngoma, naamini ni ujio wenye kishindo.
Yeah, ni kweli, ni kweli nashukuru kwanza. Nashukuru kwa kunipa nafasi na kuniamini. Naishukuru.
Au sio?
Nakushukuru blaza. Naishukuru SNS ya wote.
Anytime. Anytime.
Timu nzima nashukuru kwa sababu pia mnaenda kuwajuza Watanzania kwamba yuko hivi. Kwa hiyo ujio huu ni wa moja kwa moja. Ni wa moja kwa moja. Nilipata muda wa kuzungumza na mabrother mmoja baada ya mwingine, watu wangu mimi wengine ambao hawako kwenye media. Umeona bwana, akina Abdalla Kitowini, watu wengine marafiki nikakaa nao, wadogo zangu akina Rambo Makodi, nikamwambia bwana wewe kichwa kimoja hakiwezi kufanya vitu vyote. Wewe huku panakuhusu. Kuna video zinahitajika, kuna wakati mwingine kuna red carpet. Sio kila siku tunarudi kwenye industry. Nilikuwa najificha, siendi hata kwenye show, yani kwenye event yoyote sionekani. So naenda kuonekana. Wewe Mungu amekujalia kipaji hichi cha stylist, utadili na hiyo. Wewe Kitawini, Mungu amekujalia kwenye upande huu. Kwenye safari za mikoani tunaenda nini, maandalizi ya matukio yote ya event, wewe utasimamia huku. Nani wewe bana utasimamia huku. Wewe brother fulani utasimamia pale, stress isiwe nyingi ruku ikiisha nyumbani. Kwa hiyo nafikiri bana kiukweli bro, ni ujio wa moja kwa moja na team.
Kwa hiyo maana yake una timu, una timu, yeah.
Na team kwa sababu yote ilikuwa inaumia, kwa nini mimi niwe nje ya mchezo? Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hilo, wakina brother Nuru, kina Zafi, kina Ujiji, bana kumekucha jamani, kina na Pesa mwa Mtoro.
Au sio? Shout out sana.
Asante.
Hawa ndio washikaji wako South Africa, sio?
Ya familia yangu.
Okay, big up sana kwao, au sio?
Yeah.
Kwa keep it kama hivyo, kumsupport mwanenu, au sio?
Yeah.
Sababu sasa hivi kama ulivyosema muziki mwenyewe mwenyewe huwezi.
Huwezi, ya, huwezi.
Huwezi, itakushinda.
Lazima upate support kwa watu na uwe na watu pia wenye ujuzi wa kila engo sometimes.
Kweli, kweli.
Ya, kwa kama brother Nuru anaelewa bwana Kajoge, unaelewa sekta yako pale. Usije nikanifanya mimi nikaamka usiku tena na stress zangu nikaenda Mwalimu Nyerere nikaja huko. Nilikuwa nibaki huku huku nisikimbie tena.
Okay, interesting sana. Bila shaka umeenjoy pia interview hii na Suma. Kama tulivyokuambia, tumekuambia mengi sana, cha muhimu ni msupport kazi zake zinazokuja na zingine nyingi. Najua huko mwisho wa siku sasa hivi watu wanatoa ma EP manini, itafika hiyo stage huko mbele ya safari, sio?
Yeah.
Au sio? Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, asante kwa kuwa nasi kwenye interview hii. Hadi kwenye wakati mwingine tena, kwa heri.